Gilly Bonny Online TV.
Wema.
Salehe Jembe au nani?
Naona tutokea tulivyoachana airport si hayo tunaonana leo.
Leo tumeonana tena kwa sababu ni shughuli kubwa. Hali mzuri. Nilikwambia duniani timu kubwa inapimwa kwa vitu vitano. Ya kwanza ni kwambia duniani timu kubwa inapimwa kwa makombe. Hiyo duniani kote, yani haina mjadala. Hili timu kubwa duniani inapimwa kwa makombe. Tumeweka historia. Yanga ndio timu ya kwanza za Tanzania kuwa na makombe mengi. Ni kombe la 81. Simba na makombe 55. Timu kubwa duniani, kigezo cha pili kinapimwa kwa fan base, mashabiki. Duniani timu ambayo barani Afrika, timu ambayo mashabiki wengi, ukiacha National Zamalek, inayofuata ni Yanga kwa mujibu wa takwimu. Hiyo maana yake ni kigezo cha pili kwa kuwa timu kubwa dunia. Timu kubwa duniani inapimwa muscles ya kiuchumi. Yanga msimu huu ndio timu katika so Tanzania, Afrika Mashariki na nchi za jangwa Sahara kuingia mikataba mikubwa na makampuni ni Young African peke yake. Timu kubwa duniani inapimwa kigezo kingine katika usajili. Katika soko la usajili unasajili wachezaji wa aina gani? Fedha zako za aina gani? Katika timu zote za jangwa Sahara, Yanga ndio imeweka rekodi kusajili wachezaji wakubwa una kwa fedha nyingi. Hivyo ndio vigezo duniani vinapimwa kwa kuwa timu kubwa. Ndio maana tunasema Yanga ndio timu kubwa katika so dunia, so Afrika Mashariki, duniani kwa sasa. Ndio maana viwango vya CAF walivyovitoa, Yanga wako nafasi ya 4, Simba wako nafasi ya 9. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Ya kiuchumi, kwa sababu ya matokeo, na Yanga amecheza fainali mashindano makubwa ya CAF. Hiyo maana yake ndio mjadala ambao anatakiwa uwepo. Sasa tunapoenda kufanya haya mambo ni lazima tuambiane ukweli. Msimu uliopita kila timu ilikuwa na malengo mzuri, nikwambia malengo ya Simba unajua, ya Baba kwa Mbagala alizungumza, unajua uyajui? Si ndio? Wametimiza malengo msimu huu, malengo yao. Kwa maana yake kama kiongozi yote hajatimiza malengo, maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Ni mzuri. Amefe? Na viongozi wa Yanga walisema msimu huu watachukua ligi kuu, watachukua ngao ya jamii, watachukua Azam Federation, watasema watahakikisha timu inafika robo finali, hatua ya makundi, si ndio? Lakini timu wamepeka mpaka finali, wamekuja na medali. Je, wamefeli wamefaulu? Hayo sasa ndio nataka tuambie wananchi, tuambie walaji kuwa Yanga msimu huu wamefaulu kwa asilimia zaidi ya 1000, sio zaidi ya 100, kwa sababu wamevuka hadi malengo yao. Kwa hiyo ndio maana ni ukubwa. Na Simba msimu huu wamefeli, si ndio? Lakini katika kufeli kwake mzuri ni kwambia kila siku, kipindi mimi napiga makelele upande wa pili, wasajili wachezaji wakubwa, nyie waandishi habari mkuu mzipeleki. Kipindi anasajili na Sawadogo, nasema huyu Sawadogo hastahili kucheza hata Ndondo Cup, nyie waandishi mko mpeleki. Nilikuwa nasema huyu Deja ni mzungu hastahili. So ligi kuu Tanzania bara hata kuingia tu katika hizi za Tanzania, kwa sababu alikuja kama karani wa sensa. Hamkunielewa. Lakini sasa hivi mashabiki wa Simba wameanza kunielewa, wameanza kunikubali. Nasema mwalimu anazungumza vitu ambavyo vya uhalisia. Huu ndio uhalisia ambao tunataka tuzungumze katika mpira wa nchi yetu. Tunataka tutoe mpira wetu hapa ulipo twenda nyingine. Yanga wamejitoa sadaka msimu huu. Wamejitoa sadaka katika mashindano ya kimataifa, wametoa sadaka ligi kuu Tanzania bara. Kombe kubwa la NBC tumeleta katika jiji la Dar es Salaam. Kuna timu zingine nje ya mkoa walikuwa tamani ni kombe, lakini kwa sababu timu za Dar es Salaam ikiwepo Simba, KMC, Yanga ameamua kujitoa sadaka timu zote za Dar es Salaam, wameleta ile kombe. Kwa mna kipekee na shughuli kubwa kushukuru Yanga kwa ile kombe kubwa Dar es Salaam. Namna hiyo manake kombe Dar es Salaam isingefika. Ndio maana unakuta pale barani watu karibia milioni 7 wanasubiri kuona kombe kubwa kwa macho yao washuhudie. Hiyo ni kazi kubwa ambayo amefanya Yanga msimu huu. Wana kila sababu kuwapa credit. Wana kila sababu kuwashukuru viongozi wa Yanga chini ya engineer msomi Hersi Said amefanya kazi kubwa zaidi. Una kila sababu ya kumshukuru makamu mjanja Arafat amefanya kazi kubwa zaidi. Haya ndo matokeo ya matunda na jasho ambayo amewekeza, haya ameanza kuyavuna taratibu. Na sisi msimu uliopita tunaambia madunduka makolo, kama ikiwapendeza, si ndio? Njoo mje Young African mfundishwe jinsi ya kusajili wachezaji wakubwa. Njoo mjifundishe mbinu za kuchukua makombe. Hizi lazima uwe na strategy, lazima uwe na mikakati na mbinu za kisayansi kuwa mako. Kaka, sisi ni timu kubwa kwa sasa duniani na barani Afrika. Ndio maana CAF wametupa nafasi ya 4 barani Afrika kwa viwango vya CAF, kwa sababu tumefanya kazi kubwa msimu huu. Na kila shabiki wa Yanga ana kila sababu ya kushukuru uongozi wake na kila sababu ya kushukuru wachezaji kwa kazi kubwa ambayo wamefanya msimu huu. Sisi msimu huu hatuna deni, mashabiki hatuna deni viongozi wala mashabiki hatuwadai. Tumefanya kazi kubwa zaidi. Lakini kwa kipekee ndugu yangu mzuri, tumemaliza msimu huu, kutakuwa kuna mijadala mingi ya kitoto ambao
Ikiwemo vita.
vita ya
Si vita?
vita hiyo. Kwa mfano kanuni sasa wewe mzuri bahati nzuri sipo kwenye peji yangu.
Kanuni tunaisubiria.
Kanuni simeweka, Boimanda amezungumza, kanuni za FIFA sizipo, za CAF sizipo. Tusiweke mjadala ambao hauna maana yo. Mfungaji bora amemwagika damu na jasho, kazi kubwa ambayo amefanya. Msimu uliopita mlimdhulumu nyie waandishi, mkamdhulumu na mkatengeneza mpaka zawadi kwa mpole. Leo msimu huu msimdhulumu, kwa sababu tutakuwa tunatenda dhambi. Mungu anaweza kuleta gharika. Sodoma na Gomora anaweza kaja tena katika hizi za Tanzania kwa mambo ya kumdhulumu. Amefanya kazi kubwa, tumpe credit yake. Kawafunga Waarabu na Wazungu katika mashindano ya CAF, kashindikana. Kaweka kamba. Ligi kuu kaeka kamba, magoli ya kutosha na juhudi zake zimeonekana. Apewe heshima yake, apewe maua yake kabla hajafa. Mpeni maua yake ayanuse ili afurahie kuwa alikuwa katika za Tanzania, alifanya kazi kubwa zaidi na matunda yake ni haya. Mpeni viatu vyake, achukue kiatu cha CAF, achukue kiatu cha ligi kuu Tanzania bara na vile vile achukue tuzo ya mchezaji bora MVP ligi kuu Tanzania bara. Hayo ndio maana yake, ndio atakuwa ni maua yake ya msimu huu. Mkimnyima kimeo chake ni Mungu hataweza kukubali hivyo vitu, kwa sababu Mungu anambariki mtu wake. Kaamua kumbariki yule. Yule ni kama Masi kaja kukomboa ufungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Tulikuwa hatuna mfungaji bora mashindano ya kimataifa. Mara mwisho alifanya hivyo ni mwisho Alfani Ngasa kwa Young African. Amerudia tena Fiston Kalala katika mashindano ya CAF. Kwa hizo maana yake ndio mambo ya Yanga ndugu yangu.
Kwa hiyo wale wanaosema Saido ana deserve kupewa kwa sababu ana assist nyingi,
So assist nyingi brother. Mtu ana goli 15 za penalti, magoli ya kawaida analo moja. Unakuja mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara ndugu yangu, si ndio? Yaani magoli ya penalti duniani mbona CAF, nenda katika chapter 94 94 ameweka hiyo FIFA. Ukiwa mkifungana magoli, si ndio? Kama na magoli mengi ya penalti ambao mwenye magoli ambayo sio ya penalti ndio anakuwa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Boimanda hii hapa. Boimanda si amezungumza na nimeweka na nimeweka na Instagram Mwalimu Yanga hapa sizungumza hapa alizungumza.
lakini wenyewe hawataki.
Nani hataki?
Wenyewe
Sema Simba hataki. Mbona usemi naye wenyewe naye? Hebu zungumza, nani hawataki?
Simba hawataki, wanaamini Saido na walishangilia jana.
Unajua sababu anashangilia? Ndio imeshafika hiyo level, imefika hiyo level. Labda kushabikia mafanikio ya timu, wanaanza kushabikia mafanikio ya mtu mmoja mo. Mafanikio ya timu ni vikombe. Mafanikio ya tuzo ya mchezaji mmoja mo, ataondoka na tuzo yake, lakini haiwezi mafanikio ya timu. Level ya Simba nimekwambia msimu huu wanatakiwa shangilie kombe la Mapinduzi. Kwa nini wameliachia ambao msimu uliopita ilikuwa ni kombe lao? Kwa nini ligi kuu Tanzania bara wamepoteza? Kwa nini kimataifa nusu fainali kufika? Kwa nini ngao jamii wamepoteza? Kwa nini Azam wamepoteza? Wanatakiwa wafanikie, wafurahie mafanikio ya timu, sio ya mchezaji mmoja mo. Sorry. Ndio maana tukasema hawa wana matatizo. Ndio maana Ismail Denlage aliita mambumbumbu. Yaani tafsiri ya mbumbumbu tafsiri yake ndio hii. Vitu vya over unashabikia. Unashabikia mtu ana goli 15 za penalti asema mfungaji bora. Mwanaume mpaka anamaliza kikuta za nabara, ana hata goli la penalti. Kwa nini usimpe credit yake? Mpeni mawe yake Fiston Kalala Mayele msimu huu. Ana deserve kuwa steka bora msimu huu.
Asante wana teacher.
Karibu tena.